Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kuposti video mbalimbali ambazo zilirekodiwa usiku wa kuamkia leo akiwa na mpenzi wake SHAKIBI. Video hizo zimeonyesha wakiwa klabu, wakiwa wanakula bata batani, kuku bandani. Moja ya video ambazo zinaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Video hizo wadau mbalimbali kwenye komenti wamemuhusisha Diamond Platnumz kuwa Zari the Boss Lady anachoendelea kukifanya sio kizuri, lakini wadau wengine wakisema ya kwamba Diamond na Zari the Boss Lady wameshaachana, so kuendelea kufanya matukio kama hayo ni yeye mwenyewe anafurahisha moyo wake. Majibizano yamekuwa ni mengi, team Diamond wakijibu hiki, team Zari the Boss Lady na wao wanasema hiki. Video zenyewe ambazo zinaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ambazo Zari the Boss Lady ameziposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat ni hizi hapa ambazo zinaonyesha wakiwa klabu na mpenzi wake na wakifanya mambo yao ya faraga hadharani bila kumwogopa mtu yoyote. Tutazame video hizi hapa, tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini. Nafikiria umetazama video hizo ambazo zinazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, video ambayo imeonyesha Zari the Boss Lady akiwa kwenye matukio mengi tofauti tofauti, akiwa klabu, akiwa kwenye gari na mpenzi wake, wakiwa nyumbani, wanaendelea kuenjoy na kumwagilia moyo. Maisha wenyewe ni mafupi, acha mtu akipata nafasi ya kumwagilia moyo, acha umwagilie moyo ipasavyo jamani, kama anavyofanya Zari the Boss Lady au Zarina. So wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao, lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mbona Zari hataki kuzeeka jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni mambo ya aibu haya, mtu mzima unafanya vitu vya kitoto kabisa, je wanao watafanya nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huo utu uzima wa Zari uko wapi jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kapo imekosa mwelekeo, utasema frame 10 kivulini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na bado unaifuatilia tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Zari na Wema tungewapa nchi yao. Oh, Zari the Boss Lady na Wema tungewapa nchi yao, yani wawili hawa ilipaswa tuwape nchi yao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu mwanaume sura mbona ipo hivyo jamani. Lakini Zari unafanya mambo ya ajabu sana. Ndio maana Juma Lokole anakwambia sidingo isiyoisha. Juma wa Lokole anakwambia hii ni sidingo isiyoisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari sio wa kufanya vitu kama hivi.
Ilipaswa hata kama angekuwa na haka katoto ana malengo nako, inabidi afanye vitu private, sio kujiachia kiasi hiki. Ana watoto ambao wana umri kama wa huyo mtoto, kwa hiyo heshima najua itashuka kinomanoma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kijana hana furaha jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema anabemendwa tu, tutafuteni pesa jamani. Laiti kama angekuwa na pesa nadhani haya yote yasingetokea. Lakini huyu hapa akaja akasema Juma ndo maana huwa anamsema na kumnasema ananyea kambi, kumbe yuko sawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyo bwana harusi kama hana bandama vile. Oh, bwana harusi ni kama vile hana bandama. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nyie hii ni pwagu na pwaguzi. Oh, eti huyu ni pwagu na pwaguzi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari anashindana hata na kijana Zuchu Zari anashindwa hata na kijana Zuchu kwenye mapenzi jamani. Zari love you pink. Lakini huyu hapa akaja akasema Juma ana wivu tu, achaneni naye huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi Juma namuelewaga bwana, nampenda mno, mara wa nikifungua tu simu lazima nije kwenye peji hii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi mzazi mwenzake na watoto wanamchukuliaje kweli? Mbona huyu dada kama hajielewi vile? Lakini Diamond anahusikaje jamani kwenye hii video? Ye yupo zake na yupo bize na wimbo wa Zuchu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari toka achwe na Diamond ameshaeuka, akili zimemluka huyu dada, inapaswa apate mtu wa saikolojia amweke sawa, sio kwa heka heka hizi jamani. Wadau mbalimbali wameandika komenti zao nyingi, na wewe nakusihi, hebu andika komenti yako hapo chini ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.